Ikiwa ni mara ya kwanza wekundu wa Msimbazi Simba kumtumia msanii Diamond Platnumz katika tamasha lao la Simba Day ama siku ya Simba ambayo kwa mwaka huu inafanyika tarehe 22 siku ya Jumamosi mwaka huu Agasti pia. Na kwa kiasi kikubwa ni kwamba walitangaza kwamba kutakuwa na performance maalum kabisa ya msanii Diamond Platnumz ambaye kwa kiasi kikubwa pia amethibitisha hilo pia tena kwa mara nyingine mara baada ya kuachia nyimbo maalum ya Simba ambayo itapigwa na kuweza kuchezwa pia siku hiyo ya Jumamosi. Sijafahamu itakuwaje, lakini hiyo ndo hali halisi ya kile kinachoendelea. Diamond Platnumz amethibitisha na kusema kwamba nitafanya performance kubwa ambayo itaweka alama hapa nchini. Hayo ni maneno yaliyonukuliwa ama ninayo yanukuu wakati akizungumza na Wasafi FM kwenye kipindi cha Sports Arena. Lakini pia anasema anaipenda Simba, namnukuu hapa, anasema anaipenda Simba Sports, naithamini pia, lazima niwafurahishe siku hiyo. Anazungumzia siku ya Jumamosi ambako binafsi atakuwepo na ataweza kuperform ama kuweza kuburudisha ndani ya lisali moja, kwa mujibu wa Haji Sunday Manara, akidai kwamba Diamond Platnumz atakuwa na lisali moja la kuweza kuburudisha na kuweza kuweka bayana pia furaha yake kwa wana Simba na yote ambayo yameweza kuchukua nafasi. Pamoja na hayo pia yako mengi ambayo yatafanyika, ikiwemo surprise nyingi ambazo zimedaiwa kwamba zitakuwepo kwa siku hiyo ya Simba Day, na hivyo pia tunasubiri kuweza kushuhudia kwa kiasi kikubwa. Tunadhani soka limeendelea kukua, mambo yameendelea kuwa mazuri na mengine mbalimbali, na hivyo mambo yanaendelea kuwa mazuri pia. Haji anasema Diamond Platnumz ataperform kwa muda wa saa nzima ama lisali moja lizima. Kwa hiyo nadhani watu watakwenda kushuhudia burudani kabambe zaidi, na yote haya naendelea kuchukua nafasi na tutafahamu kwa kiasi kikubwa furaha na yote atakayojitokeza pia yatakuwa ya aina hiyo. Ilikuwa ni interview kubwa sana iliyofanyika kwenye kipindi cha Sports Arena kupitia Wasafi FM baada ya kukutanisha Mohamed Dewji, mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi pale Simba, lakini pia akimkutanisha Diamond Platnumz kama unavyofahamu sifa zake zote, lakini pia akimkutanisha Haji Sunday Manara, ofisa habari pamoja na mkuu wa kitengo cha habari na mawasiliano pale Simba Sports Club. Mengi yamezungumzwa, lakini unaweza ukaendelea kusikiliza pia hapa. Yuko amezungumza Mohamed Dewji, amezungumza pia na Diamond Platnumz. Diamond Platnumz anaeleza furaha yake baada ya kuweza kupata fursa hii pia kuperform mbele ya Watanzania na wana Simba ambao watajitokeza kwenye uwanja wa Mkapa pamoja na uwanja wa Uhuru ambao utakuwa ukionyeshwa kwenye screens kubwa kwa mujibu wa uongozi wa Simba Sports Club. Mimi naitwa Kevin Novati, huyu ni Diamond Platnumz, lakini pia utamsikiliza hapo hapo Mo Dewji.
Sasa Diamond, unasemaje? Hii itakuwa ni mara ya kwanza wewe kushiriki katika siku ya Simba ile.
Hii kwangu mimi ni mara ya kwanza, na kama unavyojua sija perform kwanza muda mrefu.
Ndio. Muda mrefu ndio.
Yaani na rosto hapa kuperform.
Yaani kitambo.
Kwa hiyo yani siku hii yani kitambo, kwa yani siku hiyo yani itakuwa balaa sana. Na unajua ukiangalia kwa watu wanaofuatilia baadhi ya michezo Marekani, kuna kitu kinaitwa Super Bowl.
Ndio.
Ile wanashafanyaga performance kubwa, Michael Jackson alifanya, Beyonce pia.
Ndio. Ndio.
Ile ni sehemu kubwa sana kwa sababu sehemu ambazo za michezo wasanii kuperform ni platform kubwa sana.
Kubwa sana ndio.
Kwa mimi ni kitu kikubwa sana. Kwanza naipenda timu. Pili, nathamini kwa sababu najua kwanza timu yenyewe ilivyo tu pale, ikifikaga hata saa 4 tukushajaa kutamani.
Tayari.
Sasa wale watu wanaojaa pale mimi ni shabiki zangu ambao kwa namna moja nyingine lazima nihakikishe nawafurahisha kweli kweli.
Ndio.
Lakini ukiacha hivyo dunia nzima ndio inatazama. Sasa ndio nafanya balaa pale pale.
Ndio. Pale balaa lote.
Wow.
Kabisa
Na hili balaa litakuwa live kabisa hili.
Hapa live kabisa.
itakuwa live kabisa kabisa.
Ndio.
Mabingwa wa nchi hawa bwana, vitu lazima viwe live.
Ndio. Ndio.
Diamond ni mtu maarufu sio Tanzania tu bali Afrika na dunia nzima.
Ndio. Ndio. Afrika na dunia. Yeah, kabisa.
Na yani tumepata heshima kubwa sana kuwa na mshabiki,
Mimi na heshima kubwa sana kwangu.
Ndio.
kuwa na mpenzi ambaye anaipenda klabu yetu na amekubali kujihusisha na klabu yetu na kuja kuparticipate kwenye siku ya Simba Day na kuburudisha wana Simba.
Ndio. Ndio. Simba Day ya.
Kwa nini tunataka wapate furaha?
Ndio.
Furaha ya kwanza, kwa nini kwanza tumepata mataji yote mpaka Simba Queens tumeshinda na tunajitahidisha pia, tunataka kuingia kwenye Champions League ya kina mama.
Ndio, ndio.
Kwa hivyo tumeshaanza kufanya usajili wa nguvu.
Wa nguvu ndio.
Kwa hivyo mimi nimpongeze ndugu yangu hapa, lakini pia nimshukuru sana kuweza kufika siku hiyo maalum ya tarehe 22.
Ndio, ndio. Ndio.
Kwa hivyo mambo yatakuwa makubwa sana na mimi pia nitakuwepo kabisa kabisa.
Da. Ndio. Na wewe mwenyewe ndio, ndio. Hii imekwenda kama maadhi ya nani ya Vanga hii.
Vanga ile. Vanga.
Bana.
Na kwa nini Vanga? Kwa sababu Vanga ni miongoni mwa muziki ambayo inapendwa sana. Na huwezi kufanya nyimbo ya klabu kubwa kama hii alafu ukafanya miziki ya kukopi kopi tu nje.
Ndio.
Lazima utafute test asili ya nyumbani.
Wasili ule. Kweli.
Ndio maana hiyo na hii imepigwa yote from the scratch.
Original.
Umeita watu wa ngoma, watu wa matarubeta, watu yani itatoka na documentary yake watu waitazame.
We.
Unajua ngoja niongezee. Amezungumzia kitu asili, kitu kikubwa sana. Tukiwa wadogo pale Msimbazi pale kulikuwa pale Msimbazi kulikuwa na mtu mmoja anaitwa Mzee Sheta, mfupi alikuwa hivi.
Msimbazi.
Kulikuwa na mbuyu pale mkubwa. Pale ndio gombe sugu la Dar es Salaam lilikuwa linapigwa.
Na.
Pale.
Yaani gombe sugu la Dar es Salaam lile. La zamani, gombe sugu si mganda. Mganda unajua mganda ndio hilo pigwa kwenye nani? Kuna kipande cha mganda katika nyimbo. Kwa hiyo ukaenda kiasili kawarudisha mpaka wazee wakifufuka wanaona hii ndio nyimbo ya Simba.
Kabisa.
Nyimbo ya Simba ni hii ya asili.
Hii asili.
Gombe sugu, mganda na kila kitu kimo, kaplai, kidedea, vitu vyote kaviweka. Kwa hiyo ni rahisi nguvu moja, kila mtu sasa ataweza kuimba hii.
Nguvu moja, taifa kubwa, taifa kubwa.
Yaani tumechanganya zile ladha zote za Simba. Ukisikia kabisa hili goma
Ndio.
Na aloimba pia shabiki wa
la Simba Sports Club.
Ndio.
Simba.
Ay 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 ay.
Bana Edo Kumwembe, umemsikia tajiri, umemsikia Simba hapa mwenyewe.